Naam, nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Jumapili nyingine nikiwa hapa hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Ni Jumapili ambayo imefanyika kuwa hitimisho ya semina iliyokuwa inaendelea hapa, semina ya siku tatu, na pia katika Jumapili ya leo kutakuwa na uapisho wa viongozi. Pia katika ibada ya siku ya leo tumepata kuhubiriwa somo zuri sana na mhubiri wetu ambaye ni Mheshimiwa Makamu Askofu Mkuu wa FPCT Tanzania Elias Simon. Mhubiri wetu wa siku ya leo amepata kutuhubiria somo zuri sana linalosema ya kwamba kutumikia kusudi la Mungu katika maisha. Tumejifunza ya kwamba usipotumikia kusudi la Mungu katika maisha yako, basi tambua ya kwamba utatumikia kusudi la wanadamu. Kumtumikia Mungu kuna faida katika maisha yetu. Nikualike wewe mpenzi mtazamaji ukapate kumsikia mhubiri wetu naye ukapate kubarikiwa.
Kama unaandika, kichwa cha somo letu ni kutumikia kusudi la Mungu. Kutumikia kusudi la Mungu katika maisha ambayo Mungu ametupatia. Paulo mtume analiambia kanisa la Efeso kupitia mchungaji Timotheo, anawaambia mambo ya msingi na ya kuzingatia kwamba kabla ya mambo yote dua na sala zifanyike kwa ajili ya watu wote. Anaanza kuwafafanua hao watu, anasema wa kwanza kabisa ni watawala. Mungu anapotupa serikali iliyothabiti na yenye kusababisha mshikamano katikati ya jamii na utulivu katika nchi, mambo mengine ndipo yanachukua nafasi. Mungu atusaidie sana. Lakini anasema Mungu huyu ambaye anatuongoza tuwe na serikali, tuwe na viongozi, tuwe na mambo yote hayo, anasema kusudi lake kuu na mpango wake mkuu, anataka watu wote waokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hupenda watu wote waokolewe, na wakishaokoka wafanye nini? Wakishaokoka watumikie kusudi lake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mtu uliyeokoka jitambue. Jitambue kwamba Yesu amekulinda, amekuvusha kwenye changamoto mbalimbali. Utumikie kusudi lake. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Mungu anatupitisha mahali hatua kwa hatua, lakini mwisho wa siku anataka ufike kule alikokusudia. Wewe tumikia kusudi lake Bwana kwa moyo na kwa uaminifu. Abrahamu akaambiwa maneno hayo, akamwamini Mungu na kumtumainia Mungu, akaingia kazini kumtembeza, na Abrahamu akaendelea kufanya yale aliyotakiwa kufanya kama sehemu yake. Wote tunajua mwisho wa siku Abrahamu akampata Isaka.
Iache hapa hapa, iache hapa.
Na siku moja Mungu akamwambia zihesabu nyota za mbinguni. Akahesabu moja, mbili, tatu, akashindwa kuzimaliza.
Ami, yani ami namuona muda wote yuko hapa hapo.
Akaambiwa ndivyo watakavyokuwa wazao wako.
Akihama kwa kule
Leo hii uzao wa Abrahamu umejaa dunia yote, na watu wanajiuliza ni watu wa namna gani hawa? Ni watu wa aliyetumikia kusudi la Bwana, maana wamebarikiwa kwa sababu ni watoto wa agano thabiti la Mungu aliye hai, na ndio sababu wanaishangaza dunia hata leo. Umwamini Mungu katika kazi yako, umwamini Mungu kwenye kile unachokifanya, kwenye masomo yako, mwamini Mungu. Kijana wangu mmoja akiwa amefikia darasa la form 4 anasoma sekondari, kwanza akasoma kwa shida shule ya kwanza akafukuzwa, shule ya pili akaenda, alipofika form 4 shule nzima wakagoma kufanya mtihani. Kwa rehema za Mungu nikawa nimesafiri mpaka kwenye hiyo shule, nikamwambia jiepushe na kugoma, utatumikia makusudi ya watu. Akarudi kuingia darasani. Halafu wenzake wakasema tutampiga tumuue. Akawekewa ulinzi wa polisi watatu mpaka akamaliza mitihani yake. Majibu yanatokea division 1 ya pointi 7. Leo hii ni mheshimiwa daktari Mwenye digrii hiyo ya uzamivu katika falsafa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini siku hiyo wakati wenzake wanagoma, na yeye hakujua kama siku moja Mungu atamfikisha huko. Lakini alipotii na kuendelea kutembea na kutumikia kusudi la Mungu, leo hii anashangaa, anasema nikiangalia nilikotoka, na Mungu anataka kutushangaza ili tubaki tunamrudishia yeye sifa na utukufu, kwa sababu ukiangalia mazingira anayokupitisha mpaka ufike hata hapo ulipo leo, utaungana na yule mwimbaji anayesema mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa mimi nasema wewe ni nani? Ni Ebeneza.
Na pia tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viongozi, nao walikuwa na haya ya kusema. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, asifiwe sana.
Amen. Unaitwa nani? Tungependa kufahamu majina yako na wadhifa wako pia.
Kwa majina yangu naitwa Felista Laurent Maloko. Kwa huduma yangu ni mwenyekiti wa idara ya wanawake Mission ya Mafiga, lakini pia ndani yangu nina huduma ya uinjilisti, ni mwinjilisti msimikwa.
Sawa, tungependa kufahamu kwamba ni nini ambacho umekipata au nini ambacho umejifunza kutokana na semina hii.
Kupitia semina hii nimejifunza kitu kikubwa sana. Kitu ambacho nimejifunza ni namna ya kumtumikia Mungu. Unajua kwenye utumishi kuna mapito, kuna changamoto nyingi tukiwa kama binadamu. Kuna wakati unahisi kukata tamaa, unahisi kuvunjika moyo, lakini kupitia semina hii nimeona imenijenga upya na kunisogeza hatua moja kwenda nyingine na kutamani kuishia kumtumikia Mungu maisha yangu yote.
Naitwa Huruma Peter Kasunzu, ni mchungaji chini ya parishi ya Mafiga katika tawi la Lukobe Victoria's Hope. Somo la leo lilikuwa ni kutimiza makusudi ya Mungu, lakini kwa upande wa yale ambayo nimejifunza yako mengi sana. Lakini kitu kimoja kikubwa ambacho nimeguswa ni namna ambavyo mtu aliyeokoka yeye ni mtumishi na namna gani ambavyo anaweza yeye kutimiza kusudi la Mungu akiwa hapa duniani. Hilo ni kubwa ambalo nimejifunza.
Pia kwa upande wako au kwa utazamo wako mtumishi, unafikiri ni kwa nini baadhi ya Wakristo wanashindwa kutimiza kusudi la Mungu?
Ni kweli. Kwa nini baadhi ya Wakristo wanashindwa kutimiza makusudi ya Mungu? Kwa mtazamo wangu, mimi nafikiri ni dunia. Dunia imekuwa kubwa. Ukubwa wa dunia unawafanya watu sasa wamezwe katika hii dunia, na kwa maana hiyo sasa katika msingi wake wanashindwa kumtegemea Mungu kwa kutambua ya kwamba ndiye aliyeumba dunia na vyote vilivyomo katika dunia hii. Kwa hiyo jambo kubwa ni kushindwa kumtegemea Mungu na kumwamini yeye.
Amina, amina, nimekuelewa sana. Asante mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Barikiwe sana.
Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini, mji Kasoro Bahari, chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ripoti hii, mimi ni Amanda Sungula wa Habari Maalum TV.